Producer EYOO KENNY Mtumbadi.
Yeah.
Mambo vipi?
Unyama.
Kama kawa.
Unyama kabisa mwana.
Karibu Zanzibar.
Bwana, leo ndo kwa mara yangu ya kwanza kutua hapa airport.
E bana, hii ni exclusive kabisa. Mara ya kwanza EYOO KENNY anakanyaga hapa.
Sijawahi kufika Zanzibar ila hapa yani hii leo ndo kwa mara ya kwanza nafika Zanzibar.
Safari yako kutokea Dar es Salaam mpaka hapo unaizungumziaje? Kwa ufupi sana, ikiwa ni mara ya kwanza.
Nimeenjoy kwa sababu tumekuja na ndege binafsi, so tulikuwa family story kwa wingi tunacheka nini, kwa hiyo nimeenjoy safari yangu na ilikuwa fresh kabisa.
Zanzibar tunaifahamu na nafikiri unaifahamu pia. Hivi ni vitu gani ambavyo unavipenda ikiwa ndio umetua sasa hivi unapenda bwana, mimi lazima hivi kama ni ile au ni timbe?
Kuna sehemu inaitwa Forodhani ile, kuna vitu vitu ile, lakini pia wale wanaorukaruka wale, kwa sababu mimi mzaliwa Bagamoyo, mambo ya beach beach, kwa hiyo na enjoy sana vile vitu. Kwa hiyo natamani kwenda pia nikashuhudie.
Meja ametoka na tabia mbaya siku tatu tu zilizopita, yani juzi, leo, jana. Baada ya hapo tegemee nini? Kwa sababu tumekuwa tumeona kama na collaboration nzuri sana kati ya Kwe na Meja, yani likitoka chuma chuma, hiti hiti. Tutarajie nini kutoka kwa Meja na EYOO KENNY sasa hivi baada ya tabia mbaya? Ameniambia na project inaitwa Amelala inakuja hiyo baba, hebu tupe kidogo. Ni project aina gani?
Hiyo ni project kwanza ni project ambayo ina sound ya tofauti, inamaanisha ni singeli ya tofauti sana. Lakini pia ni project ambayo ina kwa mimi na experience na kufanya hit, kwa hiyo ni project ambayo inaenda kuhit na inaenda kufunika kabisa mziki mzima wa singeli na miziki yote Tanzania. Kwa hiyo ni project kubwa sana na ina maandalizi mazuri na nafikiri watu waisubiri tu kwa hamu, ni project kali sana.
Bana, mimi nitakuwa nipo na nyinyi sana, acha niwache mkapumzike sasa hivi, tutatafutana baadaye.
Unyama maneno.
Anaitwa EYOO KENNY, moja kati ya producers wa badi sana hapa visiwani Zanzibar, lakini pia generally Tanzania nzima. Hii ni KHD Online TV.